Kwa yule ambaye hajaelewa, kichwa nimesema kuangusha kikwazo, kikwazo kilichosimamishwa mbele yangu. Alafu nikasema inabidi andika kwamba inabidi ufahamu ya kwamba au nifahamu ya kwamba kikwazo chochote hili kianguke mbele yangu, kikwazo chochote hili kianguke mbele yangu hakiwezi kuanguka kwa maombi. Kwanza lazima kwanza kiangushwe kwa fikra nilizonazo. Lazima kwanza kiangushwe kwa fikra nilizonazo. Kikwazo chochote ili kianguke mbele yako, sio kwamba kinaangushwa na maombi ama kinaangushwa na Mungu. Hatua ya kwanza kinaangushwa na fikra ulizonazo. Andika kwamba ndio maana Biblia inasema tumwamini Mungu. Sasa kwa nini Biblia inatuambia tumwamini? Inatuambia tumwamini. Kuna ukisoma Biblia kwa habari ya kumwamini Mungu ni kitu ambacho kinasisitizwa sana kwenye mioyo ya watu. Na niwahi kukutana na mtu mmoja nikamwambia muamini Mungu, akasema namwamini sana lakini sioni matokeo. Nikamwambia tena muamini, simwamini, namwamini sana. Yaani kama ni imani basi mimi nampa kubwa sana, lakini haileti matokeo. Sasa kwa nini Biblia inatuambia tuamini? Tukio la kuamini limebeba kitu gani? Ama tukio la imani limebeba nini? Ukisoma pale kwenye kitabu cha Ibrania anasema imani ni bayana ya mambo yanayofikirika kwenye moyo wa mtu. Amen. Sasa hili jambo nataka tulitazame kidogo, ingawa lipo sehemu ya somo langu. Kuamini ni tukio, andika kwamba ni tukio linaloleta uzito kwenye moyo wa mtu juu ya tatizo lililoko mbele yake. Ni tukio linaloleta uzito kwenye moyo wa mtu. Baada ya kupata tatizo, moyo wako unakimbilia kujua na kufahamu ya kwamba nitakufa. Unaona? Sasa hicho ndicho kinaitwa kuamini. Moyo wako unakimbilia kusema ya kwamba sijui kama nitatoka hapa, sijui kama nitakuwa mzima. Moyo wako unakimbilia kusema hayo. Sasa Mungu anataka uache kuamini hicho, alafu uanze kuamini. Hapo utatoka kwa neno lake. Amen. Hapo utatoka kwa neno lake. Usiamini kwamba hapo ndio mwisho wako, utaishia hapo. Mungu anataka kwamba uanze kutengeneza fikra kwenye moyo wako ya kwamba hili tukio, hili tatizo ninalopitia lisitengenezwe imani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kumbe kawaida ya shetani ni kukuletea matatizo ambayo anataka uyaamini yenyewe kwamba yatakuua, lakini si kwamba uamini neno la Mungu litakuokoa. Amen. Kwa matatizo pia yanajenga imani kwenye maisha yako. Ndio maana kuna mtu mwingine matatizo yameshajenga imani kwenye nyumba yake, yameshajenga imani kwenye moyo wake, yameshajenga imani kwenye familia yake, hata kutoka hawezi. Sasa inabidi ije imani ya kuliamini neno la Mungu, kwa sababu ile imani ya kuliamini neno la Mungu, andika kwamba ndio inaleta nguvu ya kuliangusha tatizo. Kwa hiyo ndio imani ya kuliamini neno la Mungu ndio inaleta nguvu ya kuliangusha tatizo. Kabla tatizo lijaanguka, linatakiwa kuangushwa na fikira zako. Kabla tatizo alijaangushwa, linatakiwa kuangushwa na fikira zako. Mimi nimeona nimwamini Yesu, pamoja na matatizo ninayopitia, pamoja na yote, pamoja na kila kitu ambacho kinanipata, pamoja na uchungu wangu wote, nimeona nimwamini Yesu. Naamini kwamba atanisaidia. Amen. Naamini kwamba ataniokoa. Naamini kwamba atanitoa hapa. Nimeona nimwamini. Nimeona nimkimbilie Yesu. Kwa hiyo unaona hiyo akili ukiwa nayo ndio sasa inaweza kuleta mabadiliko. Lakini ndani ya mtu huyu ambaye anapitia changamoto, hata kama tukamuombea maombi kiasi gani, lakini moyo wake umedhikika. Moyo wake umedhikika katika hali ya kutokuamini kwamba Mungu hawezi kumsaidia. Hata kama tukaomba miaka mitatu hawezi kusaidika, wala nguvu za Mungu haziwezi kuingia katika maisha yake. Unajua kitu ambacho shetani amekifanya, ametuzoesha, tumeishi sana kwenye matatizo kwa muda mrefu. Sasa leo tunapokutana na neno la Mungu, tumeshajengeka sana kwenye yale matatizo, tunashindwa kuwa na nguvu ya kuliamini neno la nani? La Mungu, kwa sababu tulikuwepo muda mrefu pasipo kujifunza hilo neno la Mungu. Mwambia mtu aamini neno la Mungu, hatajui jinsi gani aamini. Kikweli tatizo likija, lazima mtu huyu atarudi nyuma na atakata tamaa. Amen. Sasa nataka tuandike tena, tuingie sasa kwenye somo. Andika, wokovu unafananishwa na mtu aliyeandaa safari. Wokovu unafananishwa na mtu aliyeandaa safari.
Safari ya kwenda mbali au safari ya kufanya vitu endelevu. Kuna safari ya kwenda mbali, kuna safari ya pili, safari ya kufanya vitu endelevu, au safari ya mambo ninayoyajua mwenyewe. Safari ya ndoa, safari ya marafiki. Wokovu unafananishwa na mtu aliyeandaa safari, au unafananishwa na mtu anayetoka nyumbani kutembelea marafiki zake au ndugu zake kijijini. Wokovu ndivyo ulivyo pia. Kwa hiyo ni mtu mwenye matarajio na mafanikio fulani katika maisha yake, kwa sababu unapotembelea ndugu zako unategemea upendo, amen, unategemea umoja, unategemea kuimarisha wale ndugu. Kwa hiyo wokovu unafananishwa na mtu anayeandaa safari yenye kudumisha kitu chenye furaha katika maisha yake. Kila mtu hapa na ndoto yake na kila mtu hapa na mawazo yake. Amen. Nataka nizungumze na wewe. Kila mtu hapa na kitu chake ambacho anakifikiria. Anawaza kwamba mimi nataka nifanye nini, ana maono yake mwenyewe. Sasa hiyo ni safari. Umewahi kufikiri kwamba katika hiyo safari yako unamhitaji Mungu? Katika hicho unachokifikiria kukifanya unamhitaji nani? Mungu. Amen. Je, jiulize swali lingine hapo, andika swali hapo kwamba je, nitafika mwisho wa kile ninachokipigania? Nitafika ama nitaufikia mwisho wa kile ambacho mimi nakipigania? Ni swali ambalo nataka uliweke sana kwenye akili yako. Na ili ufike unamhitaji nani? Je, utafika mwisho wa kile ambacho unakipigania sasa? Na ili ufike unamhitaji nani? Na ni mtu wa aina gani unamhitaji? Unamhitaji Yesu, unahitaji waganga kienyeji ili ufike huko ambako unakopigania, ambako unatamani kufika. Sasa nataka uandike tena, kuna uwezekano kabla hujafikia kile unachokipigania unaweza ukafikia tatizo. Naona sasa, kabla hujafikia kile unachokipigania unaweza ukafikia tatizo ama ukafikia kikwazo. Hayo ndio maisha halisi ambayo mnaishi. Unaweza ukafikia tatizo ama ukafikia kikwazo kabla hujafika. Kila mtu hapa alikuwa na ndoto. Ndoto za mtu mwingine zilikuwa ni nzuri sana, hajafika kule ambako alikuwa anapigania, lakini tayari njiani amekutana na tatizo akiwa anaelekea kule alikokuwa na kuona. Kule ulikokuwa na kuona, ulikuwa unaona familia bora, ulikuwa unaona kutembelea magari, ulikuwa unaona utakuwa na watoto wazuri sana, mtaishi vizuri, ulikuwa unaona utajenga nyumba nzuri. Kuna mtu mmoja alikuwa mwanachuo, alikuja kuniambia siku moja, niambia kwamba mtumishi wa Mungu, ninaona katika maono nimejenga nyumba nzuri sana, nimepaki gari hivi na hivi na hivi. Nikamwambia haya, hizo ni ndoto. Hey, kufika. Amen. Kazi kufika, sio tu kuota, kazi kufika. Na hizo ndoto ulizoziweka kichwani mwako ndizo zitakazo kuingiza kwenye majaribu. Amen. Ndoto hizo ulizonazo mpendwa, amen, ndizo zitakazo kuingiza wapi? Kwenye majaribu. Na shetani anakusubiri, anakuvizia tu uwe na hizo ndoto. Kwa mtu kwa somo la Jumapili ambaye nitakalolifundisha, kwa mtu ambaye ananisikiliza leo, itakuwa limemjengea msingi mzuri sana. Amen. Shetani anasubiri uwe na ndoto. Anatamani utamani kumiliki magari. Shetani anatamani ujenge hiyo tamaa mapema. Anatamani ujenge tamaa ya kuishi nyumba nzuri, ujenge tamaa mapema. Alafu anakuvizia wakati unaianza hiyo safari, uanze na marafiki zako. Amen. Mungu akuzuii wewe kufikiria hivi vitu. Akuzuii kufikiria. Shida safari inavyoanza, unaanza na nani? Unaanza na Mungu, unaanza na waganga, unaanza na marafiki. Amen. Jibu nalo, ulianza na nani safari yako? Amen. Na lazima utakutana na matokeo mabaya au utakutana na matokeo mazuri. Amen. Andika hivi: tunapotazama sana baraka au maisha ya baadaye tutakayoyamiliki huku tumemwacha Mungu, ndipo shetani anapotumia nafasi ile kuitenganisha mioyo yetu na Mungu. Yale mambo unapoyaanzisha bila uwepo wa Mungu ndani yako wa kutosha, bila uwepo wa Mungu ndani yako wa kutosha, Ndipo shetani anapotumia akili sana kutoa, andika vizuri hapo, kutoa upendo wako, kutoa upendo wako kwa Mungu na kuchukua moyo wako kuweka kwenye vile vitu unavyovitaka. Ndio maana unaweza kukutana na mtu yuko tayari kufa kwa ajili ya vitu anavyovitafuta, yuko tayari kujizika, yuko tayari kulala kabrini. Amen. Mimi hapa sasa hivi niwaambie kwamba jamani, tumuone Yesu leo, tuende tukalale makaburini. Kama kuna mshirika nitamuona hapo. Ili tumuone Yesu tukalale makaburini. Kama kuna mshirika nitamuona hapa kesho, yani nitakuwa peke yangu. Sema tumishe aende zake mwenyewe. Nani kalale kaburini? Lakini mganga akija kwambia ili uone pesa ndio kalale kaburini, utaenda. Utalala mpaka asubuhi. Si unanielewa vizuri? Ukalale na maiti. Maiti. Ili nimuone Yesu nikalale na maiti, utakubali hata siku moja. Lakini atakwambia ili umiliki gari kalale na maiti, unakubali. Na wala hutamwambia mtu. Yaani hata utaenda nyumbani kwa mtu kamwambia mtumishi alisema tukalale na maiti, utasema. Nani mganga alisema tukalale na maiti? Ila mtumishi wa Mungu nikisema jamaa ukalale na maiti, ai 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 ai. Yaani kwanza utanifanya habari mtaa mzima. Kila kijiji watanijua. Ile mtumishi alisema tukalale na maiti ndio tumuone nani? Yesu. Lakini mganga alipokuambia kalale na maiti ulione gari, hata una swali. Wala hiyo bali hata huwezi kumwambia mtu, ni siri yako. Alafu hatujiulizi kwa nini siri za waganga tunaficha sana, hata kutoa ushuhuda madhabahuni tuko tayari. Yaani ulienda kwa mganga uliambiwa mambo mengi, lakini ukiwa hapa huwezi kuyasema, hata moja huwezi kuzungumza. Lakini huku vya Mungu huku ukaona kamoja, I say, utatamani ushike kipaza sauti. Utolee maelezo ya kutosha, lakini vile vya waganga hata kama ukamjua Yesu kuvielezea hauko tayari. Sasa kama huko mimi nimepita kustaki hata kuongea mambo ya huko kabisa, lakini sio ya Yesu. Huko utaanika kila kitu, kila kitu. Mimi siku moja nilikuwa naombea mtu, nilikuwa naombea, nafanya maombi siku moja nafanya maombi. Sasa nikawa sielewi ninavyokuwa nafanya maombi, nakumbuka kanisani. Yule dada alikuwa, watu wanamkumbuka hapo yule dada. Alikuwa amekuja kanisani, ana uvimbe hapo kubwa. Tukawa tunamwombea, ule uvimbe ukapungua, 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 ukabaki mdogo sana. Sasa kuna siku moja nikawa nafanya maombi. Sasa mimi sijui kwamba nilifanyaje mikono, sielewi. Nikashangaa tu kuna habari imetoka mitaani kwamba mtumishi bwana akinyosha anavyokuombea kuweni makini, anawaita Freemason, anafanyaga mikono hivi. Mimi hata sikumbuki nishai kufanya mikono hivi. Mimi nilifanya lini mikono hivi, mbona sijui? Sasa kuna siku hiyo mimi kana nasikia watu wanaongea ongea mitaani wananiambia bwana kuna mtu amekuja kukuambia wewe bwana unawaita Freemason wakati wa maombi. Kwa sababu mbona mimi namuitaga Yesu, mimi siiti Freemason. Mimi kisema nasemaga Freemason waje. Mimi nasema kwa jina la Yesu hapa na watu wanasikia, mnanielewa? Alafu kuna badilishiwa story kwamba naitaga Freemason. Sasa siku hiyo magumu yakampata huko, akafika mwenyewe akatubu. Kwa sababu mimi sikumuuliza bwana. Amen. Akaja akaniambia mtumishi, ni bwana nilitangazaga bwana wewe unawaitaga Freemason. Unawajua si wajui? Sasa uliwazungumzaje watu wajui? Uliwatajaje? Wafahamu? Amen. Wewe unawataja Freemason wajui? Sisi tunawaelewa hawa watu. Ukilala usingizi na ukiombea mtu, mimi nikakuombea wewe, alafu siku moja nikafuatwa na mtu. Mbona hivi karibuni nimefuatwa na watu kadhaa. Mwambia wewe yule mtu fulani acha kumwombea yule, tunamtaka. Yule mtu fulani acha kumwombea, tunamhitaji, tuna kazi naye kubwa kuzimu, tuachie. Tutaki yule mtu amjue Yesu. Mbona kuna dada mmoja hapa kama sikumbuki. Leo hajafika hapa, simuone hapa. Alafu alisema amesafiri, sio amerudi? Mama Junior yuko wapi? Mtu amempigia simu? Amerudi? Hajarudi bado? Basi mpigeni simu ambie kwa nini arudi. Sija katekwa huko kwa sababu nikiwa namuombea nilikutana na roho zikisema huyu tunataka awe Muislamu. Tunataka sibadili dini. Tunataka awe Muislamu. Na tumemwekea maagano ya kuwa na hiyo miungu kwenye Uislamu. Wao walieleza hivyo kwamba kuna miungu ambayo inamtaka, ni mashetani yapo kwenye Uislamu ambayo yanamtaka yeye, yanachukia kwa nini amebadilisha dini, kwa nini anaombewa.
Hayataki. Naelewa? Umeelewa kitu kama hicho? Miungu inasema. Sasa mimi nikiwa katika maombi, hiyo ndio inakuja sasa hiyo. Inaniambia wewe, yule mtu fulani kwa nini unamtoa kwetu? Nanielewa? Hatutaki umtoe kwetu, kwa nini unamtoa kwenye maisha yetu? Inakataa. Haitaki yule mtu atolewe kwenye misingi yao, kwenye madhabahu zao. Naona mimi naweza nikakuombea afu usiku nikakutana na kasheshe. Kuna juzi nilikuwa naangalia mchungaji mmoja, habari moja huko Uganda huko kwamba kuna Kenya, kuna mchungaji mmoja mkono umekaa hivi. Kisa alimwombea mtu. Naombea mtu ana mizimu mikubwa kuliko hata watumishi wako. Anakuharibia maisha moja kwa moja. Siku moja nilipita Dodoma pale Morogoro, kuna mtu mmoja akanipa ushuhuda akasema kuna mtumishi mmoja tulimuita alikuja hapa kufanya maombi hapa. Nakuja hapa amesema tu kwa jina la Yesu, tukashangaa amenyamaza kimya, akaomba maji ya kunywa, akaegemea kwenye sofa kwa ajili ya kuonana. Miungu. Mizimu si ya mchezo. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, somo hili kama utanielewa kitu ambacho ninachokufundisha kitakusaidia sana. Ni kwamba tunapoianzisha safari ya maisha, amen, kama hatuna Mungu. Ndio maana katika kitabu kile cha Marko, Mathayo 6:33 pale, usisome, unaweza kaandika tu. Anasema tafuteni kwanza ufalme. Hilo ndio andiko la kwanza mimi kulijua kuliko maandiko yote katika Biblia. Anasema tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Amen. Tuko sawa? Tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine. Unajua Mungu anachokisema? Anasema usiingie kwenye ndoa bila Mungu. Amen. Anasema usiingie kwenye biashara bila nani? Bila Mungu. Anasema usifanye jambo lolote hapa duniani bila nani? Bila Mungu. Kwa sababu katika hiyo safari uliyoianzisha kuna tukio utakuja kukutana nalo ambalo litakukatisha tamaa na hautataka kuendelea na hiyo safari. Sasa hapa siku ya leo tuna kitu kimoja ambacho nataka tujifunze ambacho ni tofauti sana. Ni kwamba wewe unatazama sana nini? Unajua Mungu anaweza akafika akakuahidi. Akafika akasema naitwa nani? Ukasema mimi naitwa Mama Peter. Amen. Ukaleta jina lako, Mungu akakuita jina lako, naitwa nani? Akakuuliza unataka nikufanyie nini? Mungu akakuuliza unataka nikufanyie nini? Utamjibu nini? Zawadi, Mungu akuuliza nataka nikufanyie nini? Utamjibu nini? Nilikuwa nasoma leo habari moja mtandaoni, inasema hivi, sitaki niwataje hawa watu bwana. Kuna rais mmoja kwenye nchi lakini aliwahi kuwaita wanadini fulani. Kuna dini fulani akawaambia, jamani, mimi nataka niwape zawadi yoyote. Hebu niambieni nyinyi mnataka niwape nini? Kuna watu fulani wakasema sisi tunataka gari ya kufanyia kazi. Sawa? Hey. Wakataka gari ya kufanyia kazi ambayo itakayosababisha kazi zao ziende mbali, zifike mbali. Kwa hiyo wakanunuliwa gari kubwa nzuri. Wakaulizwa watu wenye dini nyingine, sitaki kuwataja majina. Nyinyi mnataka nini? Wakasema tupatie ardhi. Hatutaki gari, tunataka nini? Ardhi. Amen. Mwisho wa siku wale walionunua gari wale likaisha. Wale wenye ardhi wale wakajenga, sawa, sehemu kubwa. Mwisho wa siku wale wale waliopewa gari wakaja kulalamika, hao watu wana maeneo makubwa. Mungu anaweza akaja kwako. Nataka uwe na akili sana. Mungu anaweza akakutembelea kabisa. Usipokuwa na akili unaweza ukapotea. Akakuuliza, mwanangu nataka nini? Mwanangu nataka nini? Sijui utamjibu nini. Mwanangu nataka nini? Akakuuliza kabisa, unataka nini? Angalia kitu utakachokichagua. Ndio maana Sulemani alikuwa na akili sana. Alichagua hekima. Amen. Alichagua nini? Hekima. Leo nataka tujifunze kitu. Nataka nikuulize swali. Kuna mtu anaweza kanijibu? Kila mtu afikirie kwa haraka haraka. Natamani unijibu wewe. Kwa nini wana wa Israeli hawakufika Kanaani? Kuna kitu kipi ambacho nimekigundua hapa? Kwa nini wana wa Israeli hawakufika Kanaani? Wana wa Israeli. Ingawa pale kuna sababu tunaiona pale, iko mwishoni pale, iko wazi kabisa. Lakini mimi kuna sababu nimeigundua. Kwa nini wana wa Israeli hawakufika Kanaani? Kitu gani kilichowasababisha wasifike Kanaani?
Walikuwa hawana imani na walikumbuka asili.
Walikuwa wana imani? Walikumbuka asili eh? Okay. Pia jamani, sawa, hizi ni sababu nzuri. Pige makofi kwa ajili yake mama hapa. Kuna mwingine ambaye anaweza kasaidia kitu pia? Tukawanisha majibu. Kwa nini hawakufika?
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Amen. Hebu tusome kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Mstari wa 14 mpaka 18.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 hadi 18.
Ehe.
Neno linasema, Mungu akamwambia Musa,
Neno linasema Mungu akamwambia Musa,
mimi niko ambaye niko.
mimi ni niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana Israeli, mimi niko, amenituma kwenu.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli. Msikize sana Mungu anavyoongea hapa. Ehe.
maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Maneno haya. Ehe. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Hili ndilo jina langu hata milele, nalo
Hili ndilo jina langu hata milele. Hapo ndipo kosa lilitokea. Ehe. Twende tu.
ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Kumbukumbu yangu hata vizazi vyote.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotazama huko Misri.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambia hivi, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma akaniambia, hakika nimewajilieni. Tena neno la kwanza, hakika nimewajilieni. Amen. Hakika nimefanyaje? Ili neno linahusu nini? Hakika nimewajilieni. Tafsiri yake ili neno linahusu uhusiano, ukaribu kati ya wana wa Israeli na nani? Ametujilia, si amekuja na kuondoka, bali amekuja kuwa miongoni mwetu sisi. Amen. Sasa ili neno hakika nimewajilieni ndio neno la kwanza ambalo wana wa Israeli hawakutakiwa kuliacha. Hakika Mungu ametujilia. Amen. Hakika Mungu amefanyaje? Sasa tutembee na yeye, tumsikilize. Amen. Lakini katika maneno hayo hayo ambayo Mungu aliyazungumza, kuna maneno yakasababisha upotevu yaliyotoka kwenye kinywa cha Mungu kuelekea wana wa Israeli. Endelea kusoma. Ehe.
Nami nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri,
Nami nimesema kazi inaanza hapo. Nitafanyaje?
nitawapandisha kutoka katika mateso
Nitawapandisha kutoka katika mateso ya Wamisri. Ehe.
na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani,
Na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani. Hicho ndicho kilichowafurahisha wana wa Israeli kuliko vyote, kwamba kupandishwa kutoka kwenye mateso na kuwapeleka katika nchi ya wapi? Ya Kanaani. Alafu Mungu akaanza kuelezea vinavyopatikana ndani ya hiyo nchi. Ehe.
katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijaayo maziwa na asali.
Katika nchi ya Kanaani na Mwiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Kosa linatokea hapo. Nchi yenye nini? Hawa watu wakaanza kutoka kwenye mahusiano na nani? Na huyu aliyewajilia. Wakaacha kumwangalia aliyewajilia, wakaanza kuangalia maziwa na nini? Wakaanza kujenga mahusiano na maziwa na nini? Mnanielewa vizuri hapo? Mnaona kosa linapotokea? Kwa hiyo wakapotea katika neno lile lile ambalo Mungu alilisema. Endelea kusoma.
Nao watakusikia sauti yako, nao utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ebrania amekutana nasi.
Ehe. Amen.
Basi sasa
Inatosha, tusiendelee hapo. Sasa nataka uandike hivi. Nini walichotazama wana wa Israeli wakati Mungu alipowasemesha? Kitu cha kwanza, wana wa Israeli hawakutazama kujiliwa na Mungu, mahusiano kati yao na Mungu hawakuyadumisha. Ila wana wa Israeli walidumisha mahusiano kati yao na vitu ambavyo Mungu alivisema. Waliipenda sana Kanaani kuliko kumpenda anayewapeleka. Waliipenda sana Kanaani kuliko kumpenda aliyewaandalia hiyo Kanani au anayewapeleka. Na ndio maana kuna wakati mwingine wapendwa, kuna watu tuko nao makanisani, unaweza ukawaombea wakafunguliwa, wakatoka gizani, wasimpende Mungu, wakapenda muujiza, na wasiendelee katika hali ya kushika amri za Mungu, wakaendelea kutenda dhambi, kwa sababu waliupenda muujiza, hawakumpenda Mungu. Unaona shida inapotokea. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Amen. Na walipoitazama sana Kanani na walipojenga kiu sana ya kufika Kanani, andika, walipojenga kiu sana ya kufika Kanani, ndivyo walivyojikuta wanachelewa kufika na wanazunguka jangwani, wanapata mateso mengi zaidi, kwa sababu walikuwa na kiu ya Kanani zaidi kuliko hata Mungu mwenyewe ambaye aliwajilia. Andika kwamba kadiri walivyokuwa wanazidi kuitazama Kanani ndivyo walivyokuwa wanazidi kufa. Na Kanani alisema Mungu, kadiri walivyokuwa wanazidi kuzitazama zile baraka ndivyo walivyokuwa wanazidi kufa, ndivyo walivyokuwa wanaona zinachelewa, kwa sababu si walikuwa wanazidi kuzitazama sana baraka, ndivyo baraka zilivyokuwa zinawakimbia usiku na mchana, ndivyo mafanikio yalivyokuwa hayaonekani, kwa sababu wale wana wa Israeli walichopungukiwa hawakujua ya kwamba chanzo cha baraka ni mahusiano mazuri kati yao na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wakaamini kwamba wanaweza kuzifikia baraka kwa kuwa Mungu amesema bila kuendelea kumsikiliza. Kwa wakajikuta ya kwamba kadiri wanavyozidi kusonga mbele wanazidi kufa, kwa sababu mioyo yao ilijenga tamaa ya Kanani, maziwa na asali. Turudi katika Zaburi 57 mstari wa 6. Nikisema turudi maana yake nataka nikurudishe kwenye mada ya nyuma kabisa. Kama ulikuwa unanisikiza, nataka nikurudishe kwenye mada ya nyuma. Zaburi 57 mstari wa 6. Nataka nikurudishe kwenye mada ya nyuma. Hapa unisikilize kwa umakini sana.
Zaburi ya 57 mstari wa 6. Wameweka wavu ili kuninasa mimi, nafsi yangu
Wameweka wavu ili kuninasa mimi. Nafsi yangu imeinama.
wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yangu.
Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yangu. Amen. Wakati unaandaa safari yako ambayo nimeizungumzia pale nyuma, unaandaa safari ya kwenda wapi? Labda pengine unaandaa safari ya kusafiri kwenda eneo fulani, unaandaa safari fulani ya kiroho, unaandaa safari fulani ya maisha. Amen. Wakati unapozitazama sana baraka ukaacha kumtazama Mungu, andika kwamba ndipo mitego ya kuzimu inapotegwa, na utaiona kwa sababu unatazama baraka. Utaiona Kanani kwa sababu unatazama baraka. Utaiona mitego ile, mashimo yale uliyochimba adui yale utayaona kwa sababu macho yako wewe hayatazami hayo, hayatazami uhusiano, kwa sababu yale mashimo ili uyaone yanatakiwa uhakikishe uhusiano wako na Mungu uko vizuri. Sasa baraka, Kanani haiwezi kukuonyesha mashimo hata siku moja, na Kanani haiwezi kumpiga adui yako. Kwanza adui mwenyewe ndo anakaa huko huko, anakalia baraka zako hizo hizo. Sasa unapotazama macho kwenye baraka, baraka haziwezi kukusaidia, pesa haziwezi kukusaidia, mali haziwezi kukusaidia, vitu haviwezi kukusaidia. Kinachoweza kukusaidia wewe ni uhusiano na mwenye nguvu ambaye ni nani? Ni Mungu. Amen. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kusonga mbele kwenye lango lako la ndoa, unavyozidi kusonga mbele kwenye lango lako la maisha, ndivyo adui anavyokutegea mitego usifike mahali ambako uliwahi kukuwaza na kukuona. Kama unaandika hayo, andika vizuri sana. Kadiri unavyozidi kusonga mbele ndivyo adui anavyokutegea mitego ya kukuzuia kuelekea kule ulikokuwa unakuwaza ama unakuona au unakuota. Mitego itaendelea kutegwa. Wewe utakapokuwa unawaza sana jinsi ya kufanikia, mitego itaendelea kutegwa, itategwa sana na hutaweza kupata matokeo ya baraka kwanza usipokuwa makini ila isipokuwa utakutana kwanza na hiyo mitego. Ndio maana wana wa Israeli kabla hawajafika kwa Kanani, kitu ambacho kiliwakuta njiani, walikutana na mitego mingi kuliko hata Kanani. Mitego mingi walikutana nayo kuliko hata kile ambacho waliambiwa na walikitazama.
Na mtu alitazama nitaishi kwenye ndoa nzuri sana. Leo unaishije? Majibu nayo. Amen. Kuna mtu alitazama kwamba nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Ushakutana na wezi kama 50 mpaka dakika hii. Wote walikuja kukuzuia. Ushakutana na matapeli, yani wengine ni kama wafanyabiashara hivi ni wahuni. Watu ambao walikuelekeza njia lakini kumbe wanakupeleka kwenda kuanguka. Hujiulize kwa nini matatizo yanaongezeka kadiri unavyozidi kuifanya ndoa yako kuwa imara. Amen. Haya mambo nataka nikueleze, sio kwamba wewe Mungu amekusahau, sio kwamba wewe Mungu amekuacha. Jaribu kuvuta picha wana wa Israeli walivyokuwa wanaenda Kanaani, shida zilipangana hivi. Amen. Kuliko hata walivyokuwa Misri. Ndio maana wakapima, wakasema tulivyokuwa Misri, sawa tulikuwa tunateswa, tulikuwa tunamjua adui yetu ni nani, lakini baada ya kuanza safari kwenda Kanaani, adui yetu hajulikani. Maana tukifika mbele wa Midian, tukifika bahari ya Shamu, tukifika njaa, tukifika hakuna chakula, adui yetu sisi ni nani? Mbona sasa hajulikani? Kumbe unapoianza safari ya mafanikio, adui yako atajulikana. Amen. Kila mtu utakayekutana naye usipokuwa makini atakuwa adui yako, kwa sababu kila mtu atakuumiza. Safari ya mafanikio ina vikwazo vingi sana. Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba watu wazuri duniani, watu wenye maono makubwa na watu wenye mafanikio makubwa sana duniani ndio watu wanaoongozwa kupigwa vita na kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo kwa kiwango kikubwa sana. Ndio watu ambao wanapitia matatizo mazito kila kukicha. Yaani kila kukicha anakutana na tukio ambalo hakija kulimaliza. Mpaka tunasema huu ni mwisho wake, anaishi hapo, anaishi hapo, lakini unakuta yule mtu anainuka tena, anasonga mbele. Amen. Ukiona unapitia matatizo mazito mazito, ni ishara wewe ni mtu uliyebeba mafanikio makubwa. Amen. Tunaelewana vizuri? Mwingine anasema wewe ni mchungaji, unasema tuweja kupata. Haijakupata. Yaani unaniambia mwenyewe haijanipata. Tusome Yakobo 4:13 mpaka 15. Sisemi moyoni kwamba mchungaji hajakupata, amen? Hujajua ukubwa wake. Ni kwamba nguvu tuliyoitumia kuitazama Kanaani ndio inatutesa. Amen? Nguvu tuliyoitumia kuitazama Kanaani, tunafanyaje? Bora tungetumia nguvu kumtazama Mungu kuliko kuitazama nini? Kanaani. Amen? Wana wa Israeli walitumia nguvu kuitazama Kanaani, hawakufika. Wakatazama baraka, mbona ulituambia kuna nini? Kuna maziwa na asali, alafu kila siku tunaona hali mbaya huku jangwani, tunakula vyakula vya ajabu ajabu, alafu unatuambia kuna Kanaani. Hiyo Kanaani inawezekana hata haipo. Kama hapa tunaona matokeo haya. Kanaani inakuwaje sasa? Na kuna watu wanakuambia dalili ya mvua ni nini? Sasa kama tunapitia shida leo ndo kuna baraka mbele kweli? Mbona huko ndo kuna shida zaidi? Amen. Kuna mtu mwingine akiangalia maisha yake anasema wewe. Ndio maana Sara alichoka. Sara akasema, akamwambia Abraham, Mungu sawa, akasema mimi nitafanyaje? Nitazaa. Nitazaa na umri huu. Ukiangalia maisha yako jinsi ambavyo uko ulikotoka mpaka hapo ulipofikia, huwezi kukaa kwenye ahadi ya Mungu. Kwa sababu ukiangalia unajaribu kupiga hesabu, mimi hapa miaka 5 nitakuwaje, alafu Mungu anasema atanibariki, atanibariki kitu gani? Mbona lazima ukate tamaa? Lazima uvunjike moyo. Amen. Huwezi kuendelea kukaa kusubiria baraka ambazo Mungu amekuahidi hata kama unaziona kwenye Biblia kabisa. Yaani huwezi kuendelea kama una neema ya nani? Ya Mungu. Jamani, kusubiri baraka za Mungu kunahitaji neema. Amen. Kunahitaji nini? Mbona wale walipewa tatu kadhaa alafu wakaambiwa kae hapo na ukakuta watano hawapo. Kusubiri baraka za Mungu kunahitaji nini? Neema. Mwambie Mungu kila kukicha, nipe neema ya kusubiri baraka zako, kwa sababu shetani atakuja hapo hapo unaposubiri baraka atakuharibu. Amen. Hapo hapo unaposubiri baraka atakutoa. Akasema wana Israeli mimi wanijui. Yaani wakati wana Israeli wanaanza safari ya kwenda Kanaani, shetani akasema hapa hapa wana Israeli wanijui, ndio watanijua vizuri mimi ni nani. Wanaenda wapi? Kanaani. Nitahakikisha afiki mtu. Amen. Na shetani ni muuni, lazima alisema hawatoboi. Afiki mtu. Amen.
Kwa na wewe leo hii nataka nikwambie, ulivyokutana na Yesu mara ya kwanza ulikuwa na furaha sana. Ukaimba kabisa kwa Yesu ni nini? Tambalale. Amen. Tambalale. Sasa huku sio tambalale mpendwa. Mambo ni nginja nginja wanasema. Sasa kila kukicha linatokea jambo la aina yake. Na tena ni nzito ambalo sio la kawaida. Na ukiona mtu ameokoka nyumbani kwake ni shwari sana. Inawezekana Mungu hayupo. Yaani kila kukicha hata wachawi hawaji. Hata waganga kienyeji hawaji. Tafakari vizuri, huenda Mungu ameshaondoka kitambo sana. Amen. Nataka nikwambie kwamba wokovu ni vita ya kunyang'anyana, kushikana, kunyang'anyana, kukabana usiku na mchana. Ndio maana wakati mimi naokoka nikaenda nikasoma kile kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17. Biblia inasema akaahidi kufanya vita na wale walishikao amri za nani? Za Mungu. Shetani anavyoamsha nguvu zake kuzimu, nataka nikuambie aamshi kwa ajili ya mtu ambaye muamini Yesu. Hana muda naye. Itatumia nguvu zake, mbona hao wanajiokotea tu? Shika huyo afe leo au kesho. Shida inakuwa kwa mtu ambaye anamwamini Yesu. Wakisema afe leo wala kesho, hafi. Akituma mauti kwa jina la Yesu sifi. Akituma kifo kwa jina la Yesu sifi. Akituma kwa jina la Yesu siharibiwi. Akituma uharibifu kwenye mali zake kwa jina la Yesu. Huyu mtu tumtengenezee mazingira ya kuto kuendelea kutaja hilo jina. Tumuondolee matumaini ya kuendelea kusubiria hilo jina. Kikawakuta wana wa Israeli wakaacha kumtumaini Kristo. Amen. Je, na wewe umeacha matumaini au bado unasubiri kwa kishindo? Hakuna tatizo ambalo imekukatisha tamaa juu ya mahali unakoelekea? Hii safari uliyoianzisha utafika? Jamani, nitawakuta mbinguni au Mbinga? Nitawakuta mbinguni kweli? Sikasema yule tulikuwa naye yule kuzimu ameendaje yule? Mbona alikuwa anahudhuria sana ibada? Eh? Mbona alikuwa anapenda sana kusali, alikuwa anapenda sana maombi? Nini? Utavunjwa moyo na adui kupitia changamoto za maisha ambazo adui atakazokuinulia. Wakati unaanza safari, nitoe mfano mzuri sana. Tunasafiri hapa, tunatoka tunaelekea Morogoro. Amen. Wote tuko hapa tunasema jamani tunaenda wapi? Hatujui uhusiano wetu na Mungu. Tutafika? Eh? Tunafika Chalinze, shetani katega ajali. Gari inapigwa pale, wote tunakufa. Hakuna hata mtu mmoja anafanyaje? Anabaki. Kwa nini walikufa wale watu? Hawakutoka na nani? Walitoka peke yao, walitoka kwa akili zao, walitoka kwa fedha zao, walitoka kwa imani yao. Wakakutana kitu kizito, adui akawaangamiza wote. Safari yoyote tunayoianzisha tujue kuna vikwazo. Ndio maana ili andiko linatuambia kwamba wamechimba mashimo katika Zaburi 57. Mtumishi wa Mungu amesoma hapa mstari wa 6. Anasema wamechimba mashimo katika njia yangu. Sasa haya mashimo uliyoyachimba, kama una Mungu lazima utatumbukia. Amen. Kama una Mungu lazima utafanyaje? Safari ya ndoa itakufa, safari ya kazi itakufa, safari yoyote unayoianzisha itakufa. Yakobo 4 mstari wa 13, 4 mstari wa 13 mpaka 15, nisomee hapo haraka haraka.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 13.
Aha.
Haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika nchi fulani
Haya basi. Unaona sasa, ninyi ambao mnaosema leo, kesho nitafanya hiki, mimi nitaolewa, nitafanya biashara, huna Mungu ndani. Amen. Mnasema hayo ukiwa huna nani? Nini kinatokea? Endelea kusoma.
na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwapo kesho.
Na kukaa kwa mwaka mzima na kufanya biashara. Aha. Walakini hamjui yatakayokuwapo. Kwa hiyo andika kwamba kinachosababisha tusijue yanayotokea kesho, kinachosababisha tusijue yanayotokea kesho ni kwa sababu sisi hatuna uhusiano mzuri na Mungu, ila tuna uhusiano mkubwa na vile tunavyovifanya. Tuna uhusiano mkubwa na Kanani, lakini sio anayetupeleka Kanani. Amen. Sasa Kama utajenga uhusiano na vitu unavyoviendea, kama utajenga uhusiano na vitu unavyoviendea na usijenge uhusiano wa kutosha kati yako wewe na nani? Na Mungu, kinachokutokea ni hii hesabu ambayo tulisoma, Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Shida ilipotokea, usisome hapo, tulisoma wiki na tulishia hiyo andiko. Leo nimekurudisha nyuma kidogo, tulishia ile andiko. Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hapo ndipo walipolalamika wakasema hakuna sio, wakazungumzia matango si vitu gani vya ajabu wakavitaka hivyo, sawa? Sasa nataka uandike kwamba shida ilipotokea hawakumtaka Mungu. Walitaka vitunguu swaumu. Sasa vitunguu swaumu viwasaidie nini kwenye ile shida waliokuwa wanapitia? Matango pori ndo wakayataka hayo, hawakumtaka Mungu. Ile shida andika kwamba ilikuwa haimhitaji Mungu, ilikuwa haihitaji matango pori. Una shida ambazo unapitia haihitaji fedha, mpendwa. Sio kila shida inahitaji mchango. Unaweza kuchangisha ndugu zako, unaonea tu, jamani, changeni michango mnisaidie mimi nitibiwe. Shida yako haihitaji michango, inamhitaji Mungu. Amen. Ile shida ambayo wana wa Israeli watokea na wenyewe wakarudi Misri. Kurudi Misri maana ni kwamba wakarudi kwenye asili. Sasa shida ile ilikuwa haihitaji wana wa Israeli wahitaji vitunguu saumu, wahitaji si matango pori. Ile shida ilikuwa inawataka wana wa Israeli wamhitaji Mungu. Kuna shida ambazo tunazipata kwa sababu hatuna Mungu, tutaomba michango. Kwa sababu hatuna Mungu, tutaomba ndugu zetu watusaidie. Na nielewa vizuri? Kwa sababu hatuna Mungu, kwa sababu ndani yetu tumeshatengana na Mungu, tutaita tena Kanani itusaidie. Kwa hiyo wana wa Israeli walitaka tena baraka ziwasaidie, sio Mungu. Jamani, hapo Mungu aliwaita wana wa Israeli na wapelekeni wapi? Kanani. Aliwatazamisha vitu hivi viwili, aliwatazamisha yeye, akawatazamisha baraka. Kilichowakuta wana Israeli, wakaambatana na baraka, wakamwacha Mungu. Na ndio maana sasa walipofika mbele ya safari, walipozihitaji sana baraka, wakajikuta wanazidi kufa. Kosa lao lilikuwa ni kuhitaji tu chakula. Wanamwambia Mungu kweli kabisa, Mungu mbona hatupi chakula? Ikaonekana wanakosea, kumbe wakawa wamevunja uhusiano na Mungu. Unapokuwa na maono yenye nguvu sana kwenye kichwa chako, mimi natamani kumiliki magari mengi, natamani kumiliki nyumba, shetani anatamani ujenge hiyo tabia, tamaa hiyo ijenge, ujenge, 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 ujenge. Alafu siku moja atakuja akukosesha hivyo vitu kusudi, alafu akikukosesha kusudi hivyo vitu, lazima atakulazimisha kifo, atakunyima vitu vyote. Maandiko yanasema mtegemea mwanadamu amefanyaje? Anaweza akatumia mtego, watoto wako wote wakakukataa na wakakutukana, wakakusema vibaya, kumbe ni mtego ambao unabidi ukulazimishe wewe kwenda wapi? Gizani. Amen. Yaani unalazimishwa, matatizo yanakulazimisha kwenda kwa nani? Kwa adui kikamilifu. Ndio Jumapili tutajifunza neno hapa, tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nini? Na nge. Tumepewa uwezo wa kukanyaga matatizo kwa damu ya nani? Ya Yesu. Tutajifunza hapo, ndio maana ukisikiza huku utaelewa vizuri sana kwenye somo ambalo nitafundisha siku ya Jumapili na utaweza kuelewa vizuri sana. Amen. Tukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Nifungulie pia Hesabu 13 mstari wa 25 mpaka 65. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndipo utakapobarikiwa. Sasa hebu angalia kitu hapo. Kumbe walichokuwa nakitazama wana Israeli kilitajwa baada ya wao kuonekana ya kwamba wanatakiwa kuisikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Amen. Na wao wakachagua kusikiliza sauti ya nini? Ya Kanani. Wakaacha sauti ya nani? Ya Mungu. Wakakutana na nini sasa? Mateso. Kwa sababu walichagua kusikiliza sauti ya baraka. Sauti ya baraka inatesa wengi. Na mtu anaweza akafika kanisani kuombewa, lakini kumbe mambo yake tu, yani biashara zake tu anataka zisimame. Unakesha kwenye maombi, unataka tu sauti ya kitu fulani kisimame, sauti ya kitu fulani kisimame. Kuna somo niliwafundisha hapa kanisani, Mungu aliwafungua akili watu wengi sana. Nilisema usigeuze jiwe kuwa nini? Mkate. Amen. Usimlazimishe mtu asiyetaka kubadilika. Afanyaje?
Abadilike, wakati yeye kaamua kumtumikia nani? Shetani. Kuna vitu vingine ukipeleka kwa Mungu, Mungu hawezi kuvigeuza kuwa kitu ambacho wewe unakitaka. Hata siku hii kuna uwezekano unaweza ukawa unasumbuliwa sana na mume wako, hata unaweza ukakesha miaka yote ukafunga na kuomba umbadilishe ageuka na hawezi kubadilika. Sasa inabidi uelewe kitu kimoja tu, kwamba kile ambacho kina Mungu amekusudia kukibadilisha acha akibadilishe. Vile ambavyo Mungu hataki kuvibadilisha anaachana navyo. Amen. Nashughulika na kile ambacho Mungu anataka. Sasa kipimo chake kiko hivi, haiwezekani wewe mwaka wa kwanza unamwombea nani? Mume wako. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba. Kwa hiyo umeokoka kwa ajili ya kumwombea huyu jamaa. Miaka sita. Haujui kwamba hilo ni jiwe ambalo haliwezi kubadilika kuwa nini? Mkate. Je, umeokoa mtu hata mmoja? Ungeombea watu wengine huku, ungeenda kushuhudia mtaani, usingeokoa watu. Amen. Kwa hiyo huyu mwanaume kumbe kaja kukufunga wewe usiombee vitu ambavyo Mungu amekusudia uvifanyie kazi. Ila kaja kukuteka wewe usiku na mchana umkeshe yeye. Yeye ni nani? Achana naye afanye mambo yake, afanye dhambi, atajua mwenyewe. Amen. Mimi nimetakaswa kwa damu ya nani? Takataka zake hazina nafasi na maisha yangu kwa jina la nani? Na kuna mwanamke mmoja niliwahi kumwombea, niliwahi kuwapa ushuhuda. Mume wake ilikuwa ni mtundu sana. Alikuwa yuko Songea, anafanya kazi manispaa. Yaani ilikuwa pesa ikiingia anatoka anaenda huko, analewa, arudi nyumbani hamna kitu. Alafu ikifika nyumbani anatumia hela za mume wake kwenda mke wake. Sasa mke wake alikuwa anatengeneza keki, anamwomba hela mke wake, na mke wake alikuwa anampenda sana yule mwanaume, kwenda kazini. Yaani eti hela mafuta hakuna. Pesa, mshahara ukitoka tu yeye anakwenda baa na wanawake siku tatu, anarudi nyumbani hata shati hana. Na nyumbani hajaacha hela. Kwa hiyo mwanamke yule kazi yake ni kulea familia. Na jamaa anakuja tena kuomba hela mafuta kwa nani? Kwa mke wake. Akiwa na hela ndo anakuwa mtulivu, anakaa nyumbani, mke wangu nisamee, nisamee, yaishe, yaishe, yaishe. Mke wangu anakuja kanisani, jamani namshukuru Mungu mume wangu amebadilika siku hizi. Da, Yesu anaweza jamani. Yesu na shetani anaweza, asubiri kidogo tu apate mshahara. Ndio utaelewa Yesu kama anaweza. Sasa mshahara ukiingia tu amepotea. Zikiisha, mke wangu nisamee, nisamee. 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 Haya. Anaita watumishi wote wanakuja kubandika mikono pa, mimi nabandika, naacha kabisa, naacha, msijali. Mshahara ukitoka tu amepotea. Nikamwambia mama, usidanganywe, hilo ni jiwe. Amen. Sasa yule dada akapimwa, akampima mume wake, akapimwa, akagundulika na nini? Ana ukimwi. Amen. Na mke wake akagundua mume wake na nini? Hakuwa na muda wa kupambana na ukimwi ulioko ndani ya nani? Ya mume wake. Na kuanzia siku ile mwanamke alisema hivi, wewe sikiliza, wewe ni mume wangu mimi na Yesu amenipa wewe. Huyo mwenye ukimwi mimi simjui. Amen. Ila mimi Mungu amenipa mume ambaye ni mzima. Amen. Kwa hiyo wewe nenda kafanye, sio wewe unafanya. Mume wangu mimi afanyagi hayo. Akaamua kuweka imani ya namna hiyo. Mume wangu mimi afanyagi hayo. Wewe nenda. Sasa mwanaume anaenda huko, mwanamke anaendelea na kazi zake huko. Nataka nikwambie yule mwanamke mpaka leo hana ukimwi. Na mume wake ana ukimwi. Ana watoto na hata mmoja hajaathirika. Jiulize imani kaitoa wapi? Ana watoto, hata mtoto mmoja hana hiyo HIV. Ukimwi haupo. Na watoto wamezaa na yule yule mwanaume ambaye ana nini? Sasa mimi hili nichanganya kichwa kidogo. Nikasema hapana, nataka niombe nijue hii siri. Nikaomba ile siku, nikaomba, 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 nikaomba. Kuna siku mtoto wa mwisho alifungwa tumbo. Kwa hiyo nikaenda nikaomba, kalipuka pepo. Baada ya pepo kulipuka nikaliuliza swali. Hebu huyu jamaa ana ukimwi, inakuwaje uingii ndani ya huyu mwanamke? Sikiliza walichoniambia. Waliniambia huyu mwanamke aliweka kiapo, alituzuia sisi kwa neno la nani? La Mungu. Alisema ukimwi ni wa nani? Ni wa shetani. Amen. Mimi haunihusu na hutaweza kuingia kwangu na hutaingia kwa watoto wangu. Kwa sisi kila tukileta ukimwi kwa watoto wake na kwa yeye haukubaliki, kwa sababu huyu mwanamke amesimama kwenye lile neno. Muona lile neno kumbe linazuia magonjwa yote yasiingie. Amen. Sasa wewe anza kuhangaika na mume wako.
Kwamba utaniletea hivi. Yaani yakija na wewe yanakupata. Yaani yatakupata. Vile unavyoteseka ndivyo magonjwa yatakavyokuingia. Amen. Ndivyo unavyokosa amani, ndivyo matatizo yatakavyofanyaje? Yatakavyokuingia. Lakini ukiweka imani, sio unanielewa vizuri? Ukasema mimi hilo tatizo kwenye maisha yangu halitanipata hata kama nikaishi na huyo mtu. Mimi nataka nikwambie tatizo hilo kwenye mwili wako halitakuingia, lakini inabidi ukutane na mtu mwenye nguvu ya imani. Inawezekana wewe una mume hapa, alafu unasikia kuna vitu vingi sana anavifanya ambavyo vinakuumiza sana. Amen. Ukiacha kuhangaika navyo, mwache afanye. Tena wewe ukifika nyumbani na unajua naenda, mbariki. Mwambie ngoja nikuombele ukafanikiwe. Kama unatafuta warembo ukawapate wengi. Njoo nikuombee. Njoo nikuombee. Muombe. Sawa, mwambie nakubariki kwa jina la Yesu, huko unakoenda ukafanikiwe sana. Amen. Wewe usiwe tu na mawazo. Hakuna ugonjwa utakaoingia ndani yako. Nataka nikwambie. Si unanielewa vizuri? Hakuna tatizo litakalokufanyaje? Shetani anataka sana si tuteseke na vitu na yeye tupandie vile vitu, tuhangaike na vitu na yeye tupandie vile vitu. Jamani, kuna mambo mengi, kuna shuhuda zingine sitaki tu kuwapa, kuna shuhuda zingine ambazo ni kubwa sana ambazo mimi nakumbuka. Hata kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea hivi karibuni tu hapa, ni kwamba mume wake alikuwa anarudi usiku, alikuwa na tabia anarudi saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 yuko nyumbani. Sasa shetani ile aingie akasema, hapa huyu mwanamke anasali sana, huyu anaomba sana, leo tukamate nyumba, ngoja tufanye kitu hapa. Mwanaume akaanza kurudi saa 9 za usiku. Mama anauliza, ulikuwa wapi? Unataka nini? Ulikuwa wapi? Unamuuliza nani? Wewe si mume wangu tangu lini? Wewe tunaishi wote humu ndani, toka kama unataka. Mwanamke akaanza kuumia moyo wake, jamani, mume wangu, kwa nini nifanye hivi? Kwa nini nifanye? Mara wameshikana, mara kimeenda kimerudi. Wachawi wakaingia kama wote, wakafunguliwa mlango. Wakaanza kucheza ngoma mule ndani, wanaleta usumbufu kila siku mule ndani. Yaani nataka nikwambie, ukiona vurugu ukinyamaza, Mungu yuko na wewe. Amen. Usipohangaika nayo, Mungu yuko na wewe. Wewe nataka nikufundishe kitu. Hata kama ukasikia mume wako ameingia hapa na fulani, mwambie, mtu anakuambia nimesikia mume wangu, mtu anakuja kupatia taarifa kwamba mume wako nimemwona mke wako ameingia pale na mtu fulani, ambia wabarikiwe kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kitaendelea huko. Wabarikiwe. Yaani atakuja tu kukuuliza mke wangu umeniloga, umenifunga, umefanyaje? Simembariki. Nani alikwambia mtu anayebarikiwa na jina la Yesu anaweza kafanikiwa kufanya hivyo vitu? Hawezi kufanikiwa. Ila wasiwasi inawapa nguvu kweli kweli maadui, nataka nikwambie, na mashaka. Ndio maana Abrahamu alipoibiwa mke wake, jiulize alifanya nini? Alihangaika na yule aliyechukua mke wake? Nini alifanya? Alisema tu Mungu atanisaidia. Sina muda kuhangaika na huyo nani? Huyo mfalme. Sina muda naye. Matokeo yake likawatokea tukio la kutisha wanaume wote kwenye ufalme. Wakaulizana nini kimetokea kwenye ufalme? Kumbe mwanamke wa mke wa mtu wa Mungu ameingizwa wapi? Kwenye ufalme. Likawatokea jambo la kutisha. Amen. Simama na Yesu. Usisimame na marafiki zako. Amen. Wana Israeli walitazama sana Kanani, wakakutana na shida wakafa. Usitazame sana baraka, utakufa. Amen. Usitazame sana nini? Nakwambia ukweli, ukitazama sana baraka utakufa. Mtazame Yesu, nataka nikwambie. Amen. Mtazame Yesu, nataka nikwambie, ukitazama sana baraka utaanguka, utakufa na hutafika huko unakoelekea. Na sasa tukisoma hapa, ngoja nisisome, nataka tuingie kwenye maombi. Nikisoma katika kitabu cha Hesabu 13 mstari wa, hebu tusome kwanza mara moja. Mtumishi, tupeleke tusomeshe haraka haraka hapa. Hesabu 13 mstari wa 25 mpaka 35. Tumalizie kitu hapa afu tuingie kwenye maombi.
Hesabu 13 mstari 25. Neno lasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
mwisho wa siku 40.
mwisho wa siku 40.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi.
Wakaonyesha matunda ya nchi.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi.
Yaani Mungu aliwaambia waende Kanaani, alafu wakafika sehemu walikuwa wajui, wakaambiwa wakaipeleleze nchi. Aliwaambia haijui. Ehe. Wenyewe tena ndio wakaipeleleze. Wakarudi na matunda. Matunda wakarudi nayo. Sawa. Ehe. Kingine?
Wakamwambia wakasema,
Ndoko nakoenda, unaenda kwenye ndoa, unategemea mtajenga nyumba na mume wako, mtaishi maisha mazuri. Peleleza kwanza. Omba maombi ya kupeleleza. Amen. Mungu, naipeleleza Kanani yangu. Mimi nataka kupeleleza ndoa yangu, baadaye itakuwaje? Ili uyaone majitu yaliyosimama huko, kama inawezekana ukate tamaa mapema kabla hata hujafika huko. Amen. Omba maombi ya kupeleleza. Mungu, napeleleza mwisho wa hawa watu itakuwaje huko mbele tunakoelekea. Amen. Napeleleza, peleleza, omba maombi ya kupeleleza mapema kabla ya kukutana na matukio huko Kanani. Amen. Endelea kusoma.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma,
Wakamwambia wakasema, tulifika ile nchi ambayo ilitutuma,
na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake.
hakika yake ni mtu. Ehe. Na haya ndio matunda yake.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Ehe. Ni hodari na ehe. Ehe.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Mhm. Mhm.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando kando ya ukingo wa Yordani.
Ehe. Wanakaa katika milima, ehe, na bahari. Ndio.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Ehe. Ehe.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Waliopanda wakasema hatuwezi kwenda huko. Ehe. Wana nguvu kuliko sisi.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi ile walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Kaletea wana Israeli. Ehe. Ehe. Mhm. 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 Ehe. Da. Amen. Watu warefu sana. Na sisi tulikuwa kama vipanzi. Si ndio walisema hivyo? Natosha hapo mtumishi. Sisi tulikuwa kama nini? Sasa hao wana wa Israeli walikuwa na nguvu kubwa sana ya kuitazama Kanani kuliko kumtazama Mungu. Sasa Kanani ambayo walitazama ikawakatisha tamaa, yani Kanani yenyewe ikawavunja moyo. Ndani ya Kanani ikaonekana kwamba Kanani yenyewe inakaliwa. Na Mungu anataka wakawaondoe wale ambao wanaikalia Kanani. Amen. Ili wale waikalie nini? Kanani. Sikiza vizuri, unaweza usinielewe kitu ambacho mimi nakufundisha hapa. Mara ya kwanza mimi Mungu ananituma nije nifungue kanisa Dar es Salaam ama nianzie huduma. Kuna vitu mimi nilivitazama. Nakupa picha ili uelewe kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo nilivitazama. Yaani nilipofika hapa nakumbuka kipindi hicho, kwani Musa ndo alikuwa anakuja anaanza anza, alikuwa na maombi hatari. Nikasema sasa umenituma wewe kufanya nini hapa? Hapa kuna kina Kwani Musa wanaomba au usifanye mchezo. Sasa mimi hapa nakuja kufanya nini? Nikisikia hivi napiga fire. Yaani kila redio imewashwa. Wana jina kila mahali. Mimi nikauliza swali, Mungu sasa umenileta kuja kufanya nini? Si bora ungenipeleka mji mwingine. Ungenipeleka eneo ambalo hakunaga watumishi wa Mungu kama hawa. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Nikiangalia sina mshirika hata. Kanani hiyo Mungu amekuambia uende, kuna majitu yanakaa huko, yanajua kuhubiri Injili, yanajua kuombea watu. Umeelewa? Alafu Mungu anakuambia nenda kaanzishe kanisa. Utamkusanya nani? Na watu wenyewe wanakuja na kukatisha tamaa, wanakuambia hapa mnafanya maombi kama kwa ni Musa? Ah, hapana. Ah, hatuwezi kukaa hapa. Hapo unatabiri mtumishi wa Mungu? Hapana. Kuna majitu. Amen. Kwa hiyo unaambiwa kabisa unaweza kufanya hiki, ah, hapana. Unaona namna unavyokatishwa tamaa. Mimi kutana na watu kama hao wakafika hapo kaniambia, mtumishi unatabiri? Ah, sitabiri. Sisi tumeshazoea kule ngomeni bwana. Tabiri kidogo mambo. Unaua wachawi. Sawa. Kama ui sasa mchungaji. Sasa unaona vitu ambavyo majitu yameshatangulia kufanya, ambacho sasa mimi nafika hapa nakuja nasikia kuna mwakina Mamposa. Amen. Wako hapa wanafanya kazi kubwa.
Na mimi Mungu ananituma niende hapo hapo. Nikafanye nini? Jiulize hilo swali. Nikafanye nini? Najiuliza maswali mara mbili mbili. Lakini Mungu ananiambia nimekuambia kaa hapo hapo. Amen. Nimekuambia kaa hapo hapo. Nataka nikwambie, unaweza ukawa na maono ya kufanya biashara fulani hivi kwenye akili yako. Cha ajabu ile akili inavyokuja tu kutaka kufanya, mbele anatokea mtu mwingine anataka kufanya kile kile ambacho ulikuwa unataka kufanyaje? Kufanya. Hii ni vita ya kiroho, nataka nikwambie. Yaani kuna biashara fulani si ulikuwa unataka kufanya, alafu ghafla kuna mtu anakuja anafungua biashara kubwa pale pale, tena kubwa kuliko ile ambayo wewe ulikuwa unataka kufanyaje? Ufungue. Umenielewa vizuri? Au unafanya biashara fulani, kuna watu wengi wanakuja wanajiingiza kwenye ile biashara mpaka unachanganyikiwa. Hayo ndo majitu. Umenielewa? Kumbe ile ni vita ya kiroho ya kukukwamisha usiendelee na jambo lile. Umenielewa vizuri? Unaweza ukamuona mwanamke mzuri sana au mwanaume mzuri sana ukampenda, kitendo cha kuoana naye ndo unakuta kutana na wanawake wengine majitu ambaye anasema tuko naye na tunatamba naye na yaani kila ukijaribu hayo ndo majitu ambayo Mungu anakwambia lazima ukayaue na lazima ukayaondoe ili usimame wewe. Amen. Mpaka hilo wazo linakuja ndani yako, lazima Mungu anataka kuwaangusha waliosimama, wanaojulikana kuliko wewe. Sasa ukijitazama jinsi ulivyo, amen, ukijitazama jinsi ulivyo, huna speaker, huna mic, huna chochote, Mungu anakuambia ukafungue kanisa. Kama ndo mimi niambie nifungue kanisa hapa. Hivi kweli utakubali na utaamini wewe umeokoka? Ngoja nikwambie, Kanani na kukatisha tamaa kuliko unavyofikiria. Yaani mambo unayoyatazama ndo yanaongoza kukuvunja moyo. Amen? Yanaongoza kurudisha nyuma. Sasa kama imani yako imekufa kwa sababu ya watu waliosimama, kwa sababu ya vikwazo vilivyosimama mbele yako, simama leo, kwa sababu Mungu ana kusudi kubwa na wewe. Hajakuita uje kuendelea kuaibika. Wakati unapokuwa unatembea, kuna ile andiko linasema ya kwamba ukijikwaa simama tena. Amen. Usiendelee kulalamika ukiwa ardhini. Tembea hata kama unafanyaje, unachechemea. Unapoenda Mbezi ukianguka na bodaboda, simama, endelee na safari. Usianze kulalamika, inawezekana Mungu ameniacha. Tatizo ambalo unapitia lisikupe sababu ya kulalamika mbele za nani? Za Mungu. Lisikupe uhalali wa kusema Mungu amefanyaje? Ameniacha. Angalia safari, usiangalie ukubwa matukio, matatizo, na usiangalie kwa nini unachelewa kupata nini baraka zako. Amen. Endelea. Amen. Endelea. Vitu ambavyo ulikusudia kuvitazama ndio leo vimekufikisha hapo ulipofika. Leo umekutana mapepo, leo umekutana majini, umekutana roho chafu, umekutana magonjwa, kwa sababu hayo yote yamekuja kukuzuia wewe usiendelee kutazama kule ambako Mungu alifanyaje, alikuonyesha. Mwambie jirani yako, sitakata tamaa kwa jina la Yesu. Amen. Kweli utakata tamaa? Utakutana na vitisho vingi, lakini utashinda zaidi ya kushinda. Amen. Utashinda zaidi ya nini? Ya kushinda. Amen. Naomba tuombe rehema mbele za Mungu. Kama kuna mahali tulikata tamaa na tulivunjika moyo. Na wakumbuka hao wakina Kalebu, wakati majitu yamejitokeza, kitu ambacho walikitazama ni ukuu wa Mungu. Amen. Sasa wakati magonjwa, matatizo, changamoto zote zilizotokeza katika maisha yako, hayo ndiyo majitu ambayo yamejitokeza mbele yako ili kukuharibia maisha. Wewe nataka leo ujifunze kuutazama ukuu wa nani? Wa Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Amen. Naomba tuombe rehema, mwambie Mungu akusamee mahali popote ulipoacha kuutazama ukuu wake. Na pia tutafanya maombi ya maji hapa. Kwa hiyo naomba kama una hela unaweza kuchukua maji, kama hujabeba una nafasi ya kwenda kuchukua maji. Katika jina la Yesu Kristo naomba tuombe rehema. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu, tunaomba rehema kwa sababu inawezekana tumeacha kuutazama ukuu wako na tumetazama ukuu wa vitu. Utusamee, tutakase kwa damu ya Yesu, tuoshe kabisa, Takase kwa neno lako la ushuhuda na nguvu nyingi katika jina la Yesu. Endelee kuomba toba. Mwombe Mungu akusamehe, huenda umetazama vitu kuliko neno lake. Umetazama vitu kuliko neno lake, umetazama upendo kuliko neno lake, umetazama baraka kuliko neno lake, umetazama maisha kuliko neno lake. Mwambie akusamehe katika jina la Yesu. Umetazama pesa kuliko neno lake, umetazama waliokuacha kuliko neno lake. Mwambie akusamehe, akurehemu katika jina la Yesu. Nguvu ya kutazama imekurudisha nyuma, nguvu ya kutazama vitu imekupoteza, nguvu ya kutazama vitu imekuangusha katika jina la Yesu. Na umesema katika maandiko matakatifu ya kwamba tunavyotazama sana neno lako ndivyo tunavyokwenda kuinuliwa, na tunavyotazama sana neno lako ndivyo tutakavyobarikiwa. Umesema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba tukisikia sauti yako kwa bidii ndivyo tutakavyobarikiwa. Utusamehe kwa sababu tulitazama sana baraka. Endelee kuomba. Tulitazama sana baraka, tulitazama sana vitu, hatukutazama neno lako, hatukutazama sauti yako. Uturehemu katika jina la Yesu, utuoshe kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo lenye uhai. Utusamehe, mwambie Mungu akusamehe. Nguvu ya kutazama vitu ilikuwa kubwa ndani yako, akurehemu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Hatukuwa na nguvu ya kutazama neno la Mungu, baraka zikatuua, baraka zikatuangusha, baraka zikatuua. Endelee kuomba mbele za Bwana kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Hatukutazama neno la Mungu. Endelee kuomba katika jina la Yesu. Hatukutazama sauti ya Mungu, hatukutazama neno la Mungu, bali tulitazama vitu vikatuangusha, vikatuharibu, vikatushusha. Tulitazama ukuu wa matatizo kwa sababu Mungu hatukuweza kutazama baraka, hatukuweza kutazama neno lako katika jina la Yesu. Utusamehe siku ya leo, uturehemu kabisa dhambi na makosa yetu katika jina la Yesu Kristo. Tulipotazama baraka, mahusiano yetu na Mungu yakafa. Endelee kuomba. Tulipotazama vitu, uhusiano wetu na Mungu kazikwa, mahusiano yako na Mungu yakafa katika jina la Yesu Kristo. Endelee kuomba. Ulipotazama matatizo na kutazama baraka, mahusiano yako na Mungu yakapotea, mahusiano yako na Mungu yakaanguka. Mwambie Bwana akusamehe, akutakase kwa jina la Yesu, akuoshe kabisa dhambi zote, akuoshe, akutakase ndani ya siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo yenye uhai. Endelee kuomba toba, mwambie Yesu akutakase wakati wa kusafishe, akuoshe kabisa, akuondolee kila nguvu ambayo ulitumia kuitazama vibaya katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Mungu mtakatifu akuondolee nguvu mbaya ya kutazama katika nafsi na katika mwili kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Endelea kuomba, omba kwa uaminifu, endelea kuomba. Mungu yuko hapa, anasikia maombi ya kila mtu, anasikia ibada ya kila mtu. Endelea kuomba. Tulikuwa na nguvu kubwa ya kutazama vitu kuliko kumtazama Mungu. Aturehemu, atusamee, atutakase, atuoshe kabisa na ile nguvu ya kweli katika jina la Yesu Kristo lenye uhai. Mungu mtakatifu, hatukuwa na nguvu ya kutazama neno, hatukuwa na nguvu ya kutazama sauti yako, hatukuwa na nguvu ya kutazama neno lako, bali tulitazama vitu ambavyo vimeishia kutuangusha, vimeishia kutuangamiza. Baba, tusamee, tuoshe kabisa kwa neno lako lenye nguvu katika jina la Yesu Kristo lenye uhai. Tunaomba rehema, endelea kuomba rehema mbele za Bwana, akusamee kabisa katika jina la Yesu, akuoshe kwa neno lake lenye ushuhuda na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana kutakase katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, akuoshe ndani ya roho yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mwambie Roho Mtakatifu akusafishe, akusafishe katika ulimwengu wa roho, asafishe nafsi yako, akutenganishe na kila uharibifu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba mbele za Bwana. Kuna vitu ambavyo umevitazama vimesababisha Mungu asikuinue, vimesababisha Mungu asikubariki, sababisha Mungu asiendelee kuwa karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Lakini leo tunaomba rehema. Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, ututakase kwa nguvu zako, utuoshe kabisa katika jina la Yesu Kristo lenye uhai, kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, uturehemu kwa nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu. Naomba utakaso kwa jina la Yesu. Naomba utakaso kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ali hai. Kila kikwazo ambacho Mungu kimeinuliwa mbele yangu, naomba ukifute siku ya leo. Kila kikwazo ambacho kimeinuliwa katika maisha yangu, naomba kibomoke siku ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ali hai. Naomba ushike maji yako. Wakati utakapokuwa unaomba mwenyewe, nataka upambane na kikwazo chochote ambacho kimesimamishwa mbele yako ili kukuangusha na kukurudisha nyuma. Amen. Kikwazo chochote ambacho shetani amekuinulia Amekuwekea ili ufe, ili usifike mahali popote, nataka ukivunje kwa neno. Na wakati utakapokuwa unaomba, usizuie kutapika. Kama utasikia kutapika ndani yako, utatapika. Usizuie, kwa sababu Mungu atavunja vikwazo vyote ambavyo adui alipanda ndani yako. Sema, Bwana Yesu, haya maji nayakomboa na kuyabadilisha kuwa damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika tumbo langu, na kwenda kuvunja na kufuta vikwazo vyote ambavyo shetani alipanda ndani yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo natubia kila uchafu ambao shetani ameweka katika tumbo langu, kila uchawi, kila uganga ambao umeinuliwa katika maisha yangu ili kuniua, ili kuniharibu, ili kunikatisha tamaa katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, kikwazo chochote kikaondoke katika uzao, katika mwili wangu, katika damu yangu, katika maisha yangu, katika uzao wangu, katika jina la Yesu. Kila kikwazo kilichoinuliwa, kila kikwazo kilichopandikizwa katika maisha yangu ili kunikatisha tamaa, ili kuniangusha, katika jina la Yesu, kikwazo hicho kinakwenda kuvunjwa, kikwazo hicho kinakwenda kuharibiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, roho yoyote ya kunirudisha nyuma, nguvu za majitu zilizoinuka katika maisha yangu, majitu ya uchawi, majitu ya uganga, majitu mabaya yaliyoinuliwa katika maisha yangu yanakwenda kuharibiwa katika tumbo langu, katika viungo vyangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, unakwenda kunifungua na kuniweka huru. Kikwazo kinavunjika, kikwazo chote kinaharibika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, unavunja kikwazo, kikwazo cha kuzimu. Asante Yesu, unavunja kikwazo, kikwazo cha wachawi, kikwazo chochote kinachotaka kuharibu wokovu na imani yangu katika jina la Yesu kinasambaratishwa, kinapigwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu Mtakatifu, ondoa kikwazo, futa kikwazo, bomoa kikwazo, kata kikwazo, sambaratisha kila kikwazo kilichowekwa katika tumbo langu, katika uzao wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu Mtakatifu, bomoa kikwazo chochote kilichowekwa katika tumbo, katika tumbo, katika mwili wangu, kwa jina la Yesu. Kikwazo cha uhai kiharibike, kikwazo cha afya, kikwazo cha pumzi kiondoke kabisa katika jina la Yesu. Kikwazo cha kuzimu, roho ya mauti, kila kikwazo kiondolewe kabisa katika tumbo langu, katika mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya maji yanavunja kikwazo cha mashetani katika damu yangu, katika mwili wangu, kwa jina la Yesu. Kikwazo kinachozuia nisipone, nisiwe mzima, nisiwe na afya njema, niwe na magonjwa, na kisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kunywa mara moja damu ya Yesu, alafu kisha tubomoe kikwazo chochote ambacho kimefichwa katika mwili wako, katika damu yako. Kila kikwazo kiondoke katika jina la Yesu Kristo lenye uhai. Maeneo ambayo nitakwambia ushike mkono, utashika mkono wakati ninaomba. Amen. Tunaanza kushika mkono tumboni. Tunaanza kushika mkono tumboni. Maelekezo, na tutashika mkono tumboni na kifuani na kichwani. Lakini tutaanza mkononi. Shika mkono tumboni. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu hii, kwa jina la Yesu. Sasa ninavunja kikwazo cha roho chafu katika tumbo langu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu navunja kikwazo chochote ambacho kimewekwa katika tumbo langu ili kuzuia uzazi, kuzuia watoto, kuzuia familia, kuzuia maisha katika jina la Yesu. Kila kikwazo cha magonjwa, kikwazo cha afya katika jina la Yesu, leo nakivunja, leo nakibomoa, leo nakikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninabomoa kikwazo katika tumbo langu, nabomoa kikwazo, kikwazo cha uchawi, kikwazo cha uganga katika jina la Yesu. Kila kikwazo kilichokamata tumbo leo nakivunja kwa jina la Yesu. Kila kikwazo Kilichokamata mwili leo na kisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na haribu kikwazo, roho ya mauti, hicho ni kikwazo leo na kibomoa katika jina la Yesu. Kitu chochote nilichopandikizwa kwa siri katika tumbo langu ili kuzuia baraka, hicho ni kikwazo leo na kikata, leo na kibomoa kwa damu ya Yesu. Kila kikwazo, roho ya kuzimu na isambaratisha katika tumbo langu kwa jina la Yesu. Leo nakata nguvu za kikwazo katika tumbo langu zote nabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote anayenitesa, hicho ni kikwazo, ninabomoa kwa damu ya Yesu. Napiga majitu, navunja majitu, kila majitu, mapepo ambayo ni majitu nayavunja tumboni, nayaondoa tumboni kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo ni majitu mabaya leo nayafuta katika tumbo langu kwa jina la Yesu. Napiga kikwazo kilichopandikizwa katika tumbo langu, nabomoa kikwazo kilichopandikizwa katika utumbo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo napambana na kila kikwazo, kikwazo cha familia na kivunja na kiharibu vifungo vyote vya kishetani katika tumbo langu, vyote vinakatwa, vyote vinaharibika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa kikwazo cha tumbo langu, naondoa kikwazo cha tumbo la kiroho katika jina la Yesu. Navunja nguvu za mashetani, nguvu za majitu nazibomoa katika tumbo langu kwa jina la Yesu. Kila kikwazo nasambaratisha, kila kikwazo ninakiharibu. Kamba za kuzimu walizonifunga katika tumbo langu, hicho ni kikwazo cha majitu na kisambaratisha kwa jina la Yesu. Kamba za mauti, hicho ni kikwazo naziharibu leo kwa jina la Yesu. Nakata kamba za kuzimu katika tumbo langu, nakata kamba za mauti, nakata kamba za familia kwa jina la Yesu. Kila kikwazo walichonifunga nacho ndani ya tumbo ninakiharibu kwa jina la Yesu, ninakibomoa kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za uharibifu, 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 nakata kamba za mauti, kamba za majitu zote nakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za uharibifu. Kila kikwazo kilichopandikizwa katika tumbo langu leo kinafutwa kwa jina la Yesu. Kikwazo ninakiharibu, kikwazo cha mateso kwa jina la Yesu. Magonjwa mabaya, fangasi za tumbo, hicho ni kikwazo na kiharibu kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo, hivyo ni kikwazo cha majitu na kiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo napambana na kikwazo cha maumivu ya tumbo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimekamatwa katika ulimwengu wa roho, tamka nafunguliwa kwa jina la Yesu. Nimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, ninafunguliwa kwa jina la Yesu. Navunja kikwazo, kamba za mauti zinaondoka, kamba za kuzimu zinaondoka, kamba za giza zinaondoka, kamba nyekundu zinaondoka, kamba za kichawi zinaondoka kwa jina la Yesu. Leo nakata kila kikwazo kilichowekwa kwa siri kwa jina la Yesu. Leo navunja kila kikwazo nilichofungwa siku ya kuzaliwa kwa damu ya Yesu. Nafuta kikwazo, naharibu kikwazo, nateketeza kila kikwazo kilichopandikizwa ndani ya utumbo la kiroho kwa jina la Yesu. Nafuta nguvu, napiga nguvu, naharibu nguvu, nakata nguvu, nabomoa nguvu, napiga nguvu kwa jina la Yesu. Nguvu za majitu naziondoa, nguvu za majitu nazivunja, nguvu za majitu naziharibu, nguvu za majitu nateketeza, nguvu za majitu nazibomoa, nguvu za majitu naziondoa, nguvu za majitu zinawaka moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kitu ambacho kimewekwa ndani ya tumbo langu kinaachia sasa kwa damu ya Yesu. Kila uchafu ambao umefichwa katika tumbo langu unaondoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila kikwazo kilichopandwa kwa siri katika mwili wangu, katika mwili wangu, katika damu yangu kwa jina la Yesu. Tamka na kata Kamba za giza nakata, kamba za familia nakata, kamba za mizimu nakata, kamba za ukoo nakata kwa jina la Yesu. Nakata kamba za ila kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za mikoba kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za mikoba kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za mila kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za familia kwa jina la Yesu. Nakata kamba za mababu kwa jina la Yesu. Nakata kamba za asili kwa damu ya Yesu. Nakata kamba za matambiko kwa jina la Yesu. Kila kikwazo na kibomoa, na kifuta, na kiharibu, na kikata, na kishambulia kwa jina la Yesu. Navunja kikwazo cha giza na uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naweka mkono katika kifua changu, kila maumivu ambayo napitia, hicho ni kikwazo, nasambaratisha, napiga hicho kikwazo na kibomoa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Navunja kila uchungu, navunja kila uchungu, navunja kila mateso, navunja kila uchungu ninaopitia, ninaharibu kila uchungu kwa damu ya Yesu. Nabomoa kila maumivu yaliyokusudiwa, kila mateso na yavunja kwa damu ya Yesu. Kila mateso yaliyopatanishwa na moyo wangu na yaharibu, kila mateso yaliyopatanishwa na nafsi yangu nateketeza, kila mateso yaliyopatanishwa na moyo wangu na yavunja, kukosa furaha ninabomoa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninavunja kila uharibifu kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, vunja kila uharibifu ambao umepatanishwa katika moyo wako. Omba kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu ambao umepatanishwa katika nafsi yako, katika moyo wako, vunja kila uharibifu katika jina la Yesu. Na kata na bomoa na piga na ondoa kila uharibifu uliopatanishwa katika moyo wako, na sambaratisha kila uharibifu na bomoa katika jina la Yesu. Na kata kila nguvu na ondoa kila nguvu, kila uchawi ambao umepatanishwa katika jina la Yesu na bomoa, na futa uharibifu ambao umepandikizwa katika moyo wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba kila uharibifu ambao umepatilizwa na futa na bomoa na piga na haribu katika jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu ambao umepandikizwa katika roho na vunja na haribu na teketeza kwa jina la Yesu. Uharibifu nafuta, uharibifu nafuta, uharibifu na vunja, uharibifu nafuta, na teketeza nguvu zote, na teketeza misingi yote, na teketeza, piga kila uharibifu, vunja kila uharibifu katika jina la Yesu. Uharibifu na kuzimu, teketeza kwa moto, teketeza katika jina la Yesu. Nateketeza katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Nateketeza uharibifu, nateketeza uharibifu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kwa moto, nateketeza kwa nguvu za moto kila uharibifu ambao umepandikizwa kwa siri, na bomoa na kukata, na futa na kukata, na piga na kukata, na vunja kabisa, nateketeza kwa jina la Yesu uharibifu ambao umepandikizwa katika nafsi, umepandikizwa tumboni, na bomoa katika ulimwengu wa roho, na kata kabisa, na fumua katika jina la Yesu. Endelea kujiombea, endelea kujiombea uharibifu na giza, na futa na piga uharibifu na giza, na piga na bomoa katika jina la Yesu. Vunja, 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 vunja katika jina la Yesu kila uharibifu ambao wamepandikiza na sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, nafuta na bomoa na piga na haribu kabisa katika jina la Yesu. Kata, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Napiga na bomoa kwa moto na vunja katika jina la Yesu. Na vunja ngome na giza kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo hai
Chochote kilichopandwa kiuchawi, mapando yoyote, vikwazo vitu vilivyowekwa ndani mwangu na
katika jina la Yesu Kristo lenye uhai.
ninaharibu na kuteketeza na kwa damu ya Yesu napiga uharibifu, roho zote za miungu, mizimu yote iliyohusika kuharibu ndani mwangu, kuharibu maisha yangu,
Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako, shike mkono jirani yako, shike mkono jirani yako Katika jina la Yesu Kristo lenye uhai, vunja vikwazo vyote vilivyoko juu ya mwenzako, vunja vikwazo vyote anavyopitia, futa vikwazo vyote anavyopitia, bomoa vikwazo vyote anavyopitia, na futa vikwazo vyote unavyopitia, na shambulia vikwazo vyote unavyopitia, haribu vikwazo unavyopitia, teketeza vikwazo unavyopitia, vikwazo anavyopitia vyote, vunja vyote kwa jina la Yesu. Muombe, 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 vunja vikwazo unavyopitia, vikwazo vyote kwa jina la Yesu. Sambaratisha vikwazo vyote anavyopitia katika jina la Yesu. Vikwazo vya kichawi bomoa, vikwazo vya giza, vikwazo vya laana sambaratisha, piga, piga, piga vikwazo anavyopitia, vikwazo vyote anavyopitia, angamiza katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Navunja vikwazo, muombe, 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 muombe. Kila vikwazo ulivyowekewa na kata, kila vikwazo ulivyowekewa na vunja vyote, na piga vyote, na haribu vyote, na kata vyote, na bomoa vikwazo vya familia yako, na piga vikwazo vya uzao wako, na piga vikwazo vya uzazi wako, na piga vikwazo, na sambaratisha katika jina la Yesu. Vikwazo vya baba zako, vikwazo vya watoto wako, na piga na haribu katika jina la Yesu. Na vunja vikwazo vyote ambavyo unapitia katika tumbo lako, vikwazo vyote vya kuzimu, vikwazo vyote vya wachawi, na sambaratisha, na piga, naondoa katika jina la Yesu. Vikwazo vyote ambavyo unapitia, vikwazo vya kifo, na kutoa kwenye vikwazo, na vunja majitu ambayo nakufuatilia, na piga na angusha majitu, na teketeza kwa jina la Yesu. Na vunja vikwazo vya kuzimu vyote na haribu katika jina la Yesu. Na kata vikwazo ambavyo unapitia, na teketeza na bomoa vikwazo vyote katika jina la Yesu. Vikwazo vyote ambavyo unapitia na sambaratisha, na kanyaga, na vunja, na haribu kwa moto kwa jina la Yesu. Kila vikwazo ambavyo unapitia na visambaratisha, vikwazo vya uzazi, vikwazo vya familia, vikwazo vya ndoa, vyote nafunika kwa moto, vyote na viteketeza, vyote nateketeza, vyote nateketeza, vyote nateketeza. Vikwazo vyote ambavyo vinakuandama nateketeza katika jina la Yesu. Navunja majitu katika jina la Yesu Kristo. Majitu na uharibifu nateketeza kwa moto, nabomoa kabisa, nafuta, natengua kila vikwazo alivyowekewa, nasambaratisha kwa moto, kata kabisa na kupiga, naondoa, nateketeza vikwazo na kuzimu, vikwazo na giza, vyote nabomoa, vyote nabomoa, vyote nabomoa, vyote nabomoa. Vikwazo vya tumbo, vikwazo vya miguu, vikwazo vya mikono, vyote nakata, vyote napiga, vyote naangusha katika jina la Yesu. Vikwazo vyote ambavyo vimeandikiwa na mashetani, vyote nafuta, nasambaratisha, nabomoa vyote, nafuta, nang'oa vyote kwa jina la Yesu. Endelea kumwombea, endelea kumwombea kila vikwazo ambavyo amewekewa jirani yako, futa, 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 piga, angusha katika jina la Yesu. Angusha vikwazo vyote ambavyo amepandikiziwa tumboni, amepandikiziwa vikwazo vya maisha ndani ya kanisa. Futa vikwazo, futa vikwazo, futa vikwazo, futa vikwazo ndani ya kanisa, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu. Navunja vikwazo vyote, teketeza vikwazo vyote vya maisha na kata, piga, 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 piga kila vikwazo ambavyo umewekewa katika ulimwengu wa roho, vikwazo vya huduma, vikwazo vya maombi, vyote napiga, vyote naangusha, vyote nakata. Vikwazo vya kutokufika unakoelekea na viangusha, vikwazo vya kutokufika, vikwazo vya kutokufika na viangusha, vikwazo vya kutokufika naangusha, vikwazo vya kutokufika na pindua vikwazo, bomoa, bomoa katika jina la Yesu. Endelea kumwombea vikwazo vya kutokufika, sambaratisha vikwazo vya kutokufika, vikwazo vya kutokufika, piga, piga, piga vyote, piga vikwazo vya kutokufika, vikwazo vya kutokuishi, vyote na kata, vyote na ua, vyote na piga, vyote na pindua, vikwazo vyote na vunja, vyote na bomoa katika jina la Yesu. Kila vikwazo ambavyo umewekezewa katika ulimwengu wa roho, futa, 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 futa vikwazo vyote, sambaratisha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Vikwazo vyote bomoa, futa, futa, futa kwa jina la Yesu. Vunja, vunja, vunja vikwazo vyote, ondoa vyote, futa, haribu katika jina la Yesu. Kila vikwazo ambavyo wamekuwekea, futa, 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 Mitego yote, vunja, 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 vunja. Endelea kuomba vikwazo vyote, futa. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Vikwazo vyote alivyopandiwa huyu, na kata ndani yake, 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 kata ndani yake. Futa vikwazo vya giza, vunja na kuharibu, teketeza katika jina la Yesu. Vikwazo vya ukoo wake vyote napindua, vyote nabomoa, vyote nakata, vyote napiga, vyote nang'oa, vyote nakata, napiga na kuangusha, teketeza kwa moto mkali sana. Vikwazo vya uzazi, vikwazo vya ndoa, vikwazo vya familia, vyote bomoa katika jina la Yesu. Napiga na kuangusha vikwazo vya mashetani ambavyo vimewekwa mbele yako, vikwazo vikubwa vyote nakata, vikwazo vikubwa. Endelea kuomba kila kikwazo leo, naua kikwazo, naangamiza kikwazo, napiga kikwazo, navunja vikwazo, nateketeza vyote, naangamiza vyote, naangamiza vyote, naangamiza vikwazo vya ndoa, vikwazo familia, kata kabisa, teketeza katika jina la Yesu. Vunja, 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 bomoa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Sambaratisha, kata, kata, kata kila vikwazo ambavyo mtu huyu amepandikiziwa katika nafsi yake, vikwazo vya ukoo wake, vikwazo vya mila, vyote na kata na sambaratisha na vunja na kuondoa vikwazo vyote katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo nafuta vikwazo katika jina la Yesu, napiga na kubomoa, kata kabisa na kushambulia kwa moto katika jina la Yesu, na kwa moto wa Roho katika jina la Yesu napiga na angusha vikwazo, kata kabisa, bomoa, bomoa, bomoa kwa moto, sambaratisha vikwazo vya ndoa, vikwazo vya familia, vyote nafuta, vyote nategua, tegua mitego yote ambayo ametegewa mtu huyo, mitego ya uchawi, mitego ya uganga, yote navunja, yote nabomoa, yote nakata, yote napiga katika jina la Yesu. Achilia moto juu yake, achilia moto juu yake, achilia moto katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu achilia moto ndani yake, kwa damu ya mwana kondoo, moto wake, shambulia kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Vikwazo vyote haribu kabisa, teketeza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vikwazo vyote lazima vivunjike, lazima viharibike, lazima vikatwe, lazima vivunjike, lazima viteketee. Moto wa Bwana, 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 teketeza vikwazo. Moto wa Bwana haribu nguvu zote za vikwazo. Moto wa Bwana tengua makwazo katika jina la Yesu Kristo. Vikwazo vunja na kuharibu katika jina la Yesu, na kwa moto wa Roho Mtakatifu vunja, teketeza katika jina la Yesu. Piga na kuangusha kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Vunja kikwazo cha mauti, kikwazo cha mauti, kikwazo cha mauti, haribu kikwazo cha mauti, nabomoa kikwazo cha mauti, kikwazo cha mauti bomoa, kikwazo cha mauti bomoa, bomoa vikwazo vya mauti, bomoa vikwazo vya mauti, bomoa vikwazo vya mauti. Piga, angusha vikwazo ndani ya kanisa, ndani ya watu, vikwazo vya mauti, na piga na angusha vikwazo vya mauti, piga vikwazo vya mauti vyote, washa moto, washa moto wa Yesu, washa moto wa Yesu. Vikwazo vyote navunja majitu, tegua majitu, piga na kuangusha majitu yote mabaya ambayo yametumwa juu yako. Vikwazo vyote vunja mbali, teketeza kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo hai. Achilia moto tu, achilia moto, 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 achilia moto. Vikwazo vyote vinavyozuia kufika unakoelekea katika jina la Yesu, vunja na kuteketeza katika jina la Yesu. Mwombe Roho akujaze nguvu ya kushinda vikwazo. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kushinda vikwazo, akupe nguvu ya kushinda vita, kupe uwezo wa kushinda vikwazo katika jina la Yesu. Roho Mungu akupe nguvu ya kusubiri. Roho Mungu akupe nguvu ya kushinda vikwazo. Roho Mungu akupe nguvu ya kushinda. Mwambie, nipe nguvu ya kushinda. Baba, nipe nguvu ya kushinda. Nipe uwezo wa kushinda vikwazo. Nipe uwezo wa kushinda. Nipe nguvu ya kushinda. Nipe nguvu ya kushinda. Mwambie akupe uwezo, akupe mamlaka kushinda, akupe uwezo wa kushinda. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kushinda vikwazo katika jina la Yesu. Akupe uwezo, akupe mamlaka, akupe kibali, akupe uwezo.
wa kushinda vikwazo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Akupe nguvu kwa moto wa Roho. Akupe, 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 akupe uwezo, akupe nguvu, akupe mamlaka, akupe uwezo, akupe nguvu ya kushinda vikwazo vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akupe nguvu ya kushinda vikwazo vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akupe nguvu ya kushinda. Mwambie Yesu, naomba nijalie uwezo wa kufika. Mwambie Yesu, naomba nijalie uwezo wa kufika. Mwambie Yesu, Yesu naomba unijalie uwezo wa kufika, kufika safari yangu. Nijalie uwezo wa kufika safari yangu. Nipe neema ya kufika. Mwambie Yesu akupe neema ya kufika. Roho Mtakatifu, Yesu akupe neema ya kufika unakoenda. Akupe neema ya kufika. Akupe neema ya kufika. Akupe neema ya kufika unakoelekea. Akupe neema ya kufika. Akupe neema. Akupe neema ya kuyafikia unayoyaona. Akupe neema ya kuyafikia unayoyaona. Akupe neema ya kuyafikia unayoyajua katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo akupe neema na kibali katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba unipe neema ya kufika mahali ambako umenionyesha. Naomba unipe nguvu ya kufika mahali ambapo umenionyesha, kwenye baraka, kufika mbinguni. Naomba unipe neema, naomba unipe nguvu, naomba unipe ujasiri ya kufika, ya kumaliza safari. Wengi wameishia njiani, wengi wameshindwa, lakini mimi naomba kibali, mimi naomba nguvu, naomba uwezo wa kufika mahali, wa kufika safari katika jina la Yesu. Sema, vikwazo ni vingi, shida ni nyingi, matatizo ni mengi, sitaki kukata tamaa, sitaki kurudi nyuma, sitaki kuachia njiani. Katika jina la Yesu naomba unitie nguvu, nguvu nyingi sana ya kusonga mbele, nguvu ya kukumbuka toba, nguvu ya kuomba rehema katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe neema ya kufika, neema ya kufika, neema ya kufika, neema ya kufika, neema ya kufika. Kama wewe ulivyomaliza safari, safari ya msalaba, na mimi unipe neema ya kumaliza safari katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nipe neema ya kufika kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Funika macho yako nikuombe. Kama adui alikuondolea hiyo neema ya kuisha, ya kufika unakoenda, kama adui alikuondolea hizo nguvu za kufika, kama adui alikuondolea neema ya kufika, leo hii tunairejesha kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo yenye uhai. Na kutamkia leo, mtumishi wa Bwana, Bwana akupe neema ya kufika mbali na sio kuishia njiani tena. Kama kuna mchawi amepanga kukuua, kuna mganga amepanga kukuua, kuna mtu amepanga kukuua, kuna mtu amepanga kuharibu maisha yako, na kutamkia hatafanikiwa, ila neema ya kufika unakoelekea, Mungu awe na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Ninakuombea Mungu akutie nguvu nyingi sana, akupe ujasiri na nguvu nyingi katika jina la Yesu. Kila majitu yaliyokukamata ya kuache, yaliyokamata miguu ya ache, yaliyokamata tumbo ya kuachie, na sasa Bwana akupe nguvu ya kusonga mbele kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na kutamkia neno, neema ya Mungu iwe na wewe, utukufu wa Bwana Yesu uwe na wewe katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Neema ya kuimaliza safari ikawe juu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tumeomba kwa jina la Yesu, sema amen.